Mambo kama haya ya matoleo kanisani, kumekuwa na mjadala katika taifa letu la Kenya. Kuna makanisa ambayo yametuambia tuwasaidie katika mambo haya ya kujenga makanisa na mahali ambapo kanisa inahitaji msaada, tuweke msaada wetu. Wengine wametuambia tufanye hivyo bila kutangaza. Wengine wametuambia hata mkitangaza ni sawa sawa. Wengine wametuambia hatutaki msaada wenu. Nataka nitangaze hivi leo nikiwa hapa. Sisi, kwa sababu kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa, hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Wale wanasema tuwasaidie na tuseme vile tumewasaidia ni sawa. Wale wanataka tusaidiane nayo na tusiseme pia, hiyo tutaheshimu. Na wale hawataki msaada wetu tutaheshimu, kwa sababu hatutaki mabishano na kanisa lolote. Nimesema there is no competition between the church and government. The church plays a complementary role to what the government does. Our objectives are the same. We applaud the Catholic Church because the Catholic Church is one of the churches, one of the denominations that has been in the forefront of supporting the objectives of the social development of our country. Many schools across Kenya are sponsored by the Catholic Church. True or false? Kweli si kweli? Many hospitals today across Kenya are hospitals constructed and run by the Catholic Church. True or false? Many water projects in many parts of Kenya are initiated, funded, and run by the Catholic Church. True or false? Because of the phenomenal and monumental role the Catholic Church has played in the development of our country, we in government consider the Catholic Church and other denominations as partners in the social development and economic development of our country. And we are not in competition, we are complementary to one another. And whatever we are doing as government or as a church, we are doing it to support the people of Kenya, and that way we bring glory and honor to God, because God wants service to be rendered to his people. Nimesema ya kwamba tunashirikiana na kanisa, tunaheshimu kanisa, hakuna mabishano, hakuna mashindano. Na kanisa tutawasaidia kulingana na vile wanataka. Wale wanataka tuseme, tuseme. Wale hawataki tutangaze, hatutatangaza. Wale hawatutaki kabisa, hata tuhudhurie ibada yao, we will keep off because we don't want to cause confusion. Lakini hapa St. Teresa, si mumesema tu we are welcome to come and help in the construction of the parish house. Si nyinyi ndio mmetualika hapa? Si mmesema tukuja tusaidiane na nyinyi? So we want the rest of Kenya to understand why we are here. We are here because this parish and the leadership of this parish and the leadership of the Diocese of Meru allowed us to be here for this activity. Kama wangesema tusikuje, hatungekaribia hapa because we can't force ourselves on the church. Na sisi watu ya siasa tuko na opportunity mingi ya kufanya siasa. Mimi nikitaka kufanya mkutano hapa Kithirune, si nitakuja tu kesho nifanye mkutano ya watu 10,000. Yeah, so why should I take advantage of a church event when I can organize my own event tomorrow? So we are here on a very serious business. Sisi hapa tumekuja kanisani kujenga kanisa kusikia neno la Mungu, na tumekuja hapa kwa mwaliko wa viongozi na waumini wa kanisa hili letu la Catholic. Na leo kwa sababu tunataka kuheshimu vile nimesema, hatutakuwa na kikapu hapa. Lakini nataka mjue vile nimekuja hapa, nimeambia rais wetu William Ruto nakuja hapa, na amenituma na sadaka yake ya kujenga sehemu hii. Ukwigwa bwanda uga ndabwira Rais William Ruto aguntuma na ngero yewe ya gutetheria gwaka nyomba cia batiri. Bukena, rais amefanya vizuri. Nikirudi nimsalamie, nimwambie mmesema asante na amekaribishwa tena. Wacha nione kwa mkono wala anasema rais amefanya kitu mzuri. Mimi vile vile nimekuja na mchango wangu. Hatutaweka kikapu hapa, lakini mchango wangu na wacha hapa saa hii. Mchango wa rais na wacha hapa saa hii. Msije kaito kuwatanira. Na ndio kusiwe na taswishi, kwa sababu we don't want confusion after this. Tumeketi hapo ndani, mwenye anasimamia ule padri anasimamia hapa na padri wale wengine, na Dean Father Mutwiri ambaye ni mwakilishi wa Baba Askofu Salesius Mugambi. Tumeongea, tumesikizana, na wametuambia ile pesa inahitajika kumaliza hii mambo yote na padri wetu waingie mahali pazuri. Hiyo pesa wametuambia ni ngapi. So ile tutaacha hapa tumewacha, lakini nataka nitangaze nikiwa mmoja wenu. Si mimi ni mtu yenu hapa, ni mtu ya area hii. Agante mturi wenu. Kwa sababu mimi nimefika hapa na nimetumwa na rais, na mimi mwenyewe niko hapa na mimi ni jirani yenu. Ile mambo yote ilikuwa inahitajika, kama ile pesa naacha hapa haitatosha, muniulize balance, hakuna harambee ingine itafanywa. Hakuna mchango mwingine itafanywa. Kama ile tutawacha hapa haitoshi, niko na namba ya dean, niko na namba ya parish priest, niko na namba ya Bishop Askofu Mugambi. So there is no problem. So in short, project imekamilika.